Aha! Watoto wadogo kwangu hawezi kuchezea moto wangu. Wewe wallahi utanitambua Mizuna ni nani. Sawa? Mbavu kubwa wewe.
Pole sana mzee wangu. Mimi sitishiwi na wazee watu wazima ovyo nyoo tu.
Niambie Chuki.
Samba, mimi nimekuja. Ujio wangu huu, mkuu alikuja nyumbani kwangu. Katika kuja nyumbani kwangu alinipigia sana mkwala na kuniambia yani kwenye kazi yake huwa mtu akiingia hawezi kutoka kirahisi. Nimefikiria sana usiku mzima sijapata majibu, nikaona bora nije kwako kuelekeza hili swala.
Aha. Sasa nisikilize. Yeye kama kwenye chama chenu yeye ni mkuu, mimi hapa zaidi ya yeye. Sina uchawi wowote, lakini namtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo huyo asikutishe kwa kitu chochote kile, na huyo hana lolote upande wa kwangu mimi. Mimi ndo kila kitu, niachie mimi. Nitamaliza mimi hoja zote, akufanyii kitu huyo.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Maana na mimi kwa vile ulinifuata ukasema mambo yale umeacha, unataka kuwa na mimi, na mimi nimekukubalia. Wewe kuanzia leo utakuwa ni mke wangu. Kwa hiyo huyo asikutishe kitu chochote. Nitamfanyia kitu kibaya leo na hata sahau.
Sawa, nimeelewa. Ila usije ukanitosa.
Nisikilize mimi. We kuwa na amani. We nimekukamata mara ngapi?
Mara mbili.
Kama nimekukamata wewe mara mbili, ina maana mimi kuna kitu najivunia. Na yeye asubuhi tu huyo kuja kwenye nyumba yangu mimi ataona kitachomkuta. Usiwe na wasiwasi, kuwa na amani.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, haina shida.
Naweza nikaondoka.
Unaweza ukaenda. Haya, kwa heri, safari njema. Mimi ningekusindikiza ila sasa si unajua kuna mtu fulani namsubiria hapa.
Okay, sawa. Haya, haina shida.
Haya, kesho ipo au baadaye ipo. Mizuna, Mizuna, Mizuna ndo nani? Yaani wewe asubutu kuja nyumbani kwanza nataka niende kulala kwa Chuki kuanzia sasa hivi. Nalala kwa Chuki. Akija tu anaingia mtegoni kudadadeki. Mimi ndo Samba Boy. Yesi Mizuna. Sijui Mizuna, sijui nani huko, sijui Bizuna, sijui anajua yeye mwenyewe jina lake. Atajua yeye.
Oya, sikia nikwambie mwanangu. Hapo ndo maskani yetu, au sio? Kuna tukuchue mwanangu, mambo yawe fresh, au sio?
Ya. Ya good.
Acha kukaa kizembe huko mtaani. Kuna mishe unapiga pa.
Ya.
Tunaweka chini na gawana, au vipi?
Ya.
Pa. Tunapiga mgao, au vipi? Oh, mwanangu unasemaje?
Hivyo hivyo. Yaani anavyokuelekeza mdau ndio hivyo hivyo.
Kwa nipitie hii.
Pitia mwanangu, hiyo mwanangu ukipiga hiyo.
Wewe
Yaani kama uko Marekani vile uko na nani yule Black nani Obama.
Oya msela sina.
Yule. Oya mwanangu, piga mwanangu, ipulize mwanangu vizuri vizuri, au sio? Wewe ndio ukubwa huo.
Oa, taratibu babu.
Oya wanangu, unajua mimi sijapitiaga afu kali kweli.
Taratibu babu, oa kaza basi. Umeelewa?
Oya.
Wapo kaza.
Piga hiyo. Tunakukomaza hii bongo bidi ikomae kabisa. Ya hiyo imepita au vipi?
Ah, hiyo.
Oya wanangu wewe.
Hiyo mwanangu. Oya hiyo imeenda hiyo.
Mimi napumzi mwanangu.
Oya nini wewe mtoto wa kiume, kaza wewe, kaza wewe, unakaza kidogo.
Taratibu babu, taratibu.
Unakaza. Hii hapa.
Dogo sikia. Hapo ndo umeingia kwa wauni, umeelewa?
Ndio.
Umeingia kwa
Kwa masela.
Kwa masela
na wewe mwenyewe kwamba upo kama hivi, umeelewa?
Mimi msela.
kweli kweli.
Tunakitaka sisi hapa watu waongezeke. Umeelewa? Ili mtaani kwa tuheshimike, umeelewa?
Sasa sikia. Yaani hapa kula vitu, oya mpe kwanza, mpe kwanza apige kwanza, mpe apige.
Si nimeshapiga tayari.
Piga kitu hiyo, piga msumari huo.
Oa.
Oya.
Wazee.
Achana naye mwanafunzi, wewe sikiliza sasa. Mpangilie kwanza.
Sikia nikupange.
Umesikia mtoli?
Ndio mwanangu, nakusoma mwanangu.
Umesikia mtoli, umesikia mtoli?
Nakusoma mahesabu mwanangu, nakusoma kabisa.
Sawa eh?
Nakusoma mahesabu.
Yaani hapo ukishamaliza kula ichiga au vipi?
Yeah.
Ukigonga msumari huu.
Yeah.
Si ndio?
Ndio mwanangu.
Ukimaliza kupiga msumari unaishi unaenda kuigonga.
Yeah.
Wewe kama wewe. Sawa? Wewe kama hakuna kweta manjegeka mwanangu.
Ndio. Kama mimi.
Oya sikiliza.
Sura ya kibwengo, tabasamu ya katuni.
Mwili kibwengo.
Oya sikiliza.
Oya Oya sikia.
Huyu hapo.
Yaani ukishavuta wewe mtoli.
Nakusoma mwanangu, mbona nipo?
Wewe umekaza.
Niko hewani mwanangu.
Umekaza kabisa.
Niko hewani kabisa.
Sasa sikia mwanangu. Hapo ukishapiga msumari au vipi?
Yeah.
Ukishapiga nini?
Msumari.
Ukishapiga
Oya
Msumari.
oya.
taratibu wewe tunaangushana, kwani shida nini?
Oya. Baridi. Hamna noma. Oya.
Taratibu basi, kaza mtoto wa kiume unakaza.
Hamna. Hamna. Oya sikia. Tukitoka hapa tunaishi ndo kupiga hapo kati hapo. Mtalaliwa hapo au vipi?
Ndio mwanangu. Ndio.
Tunaishi hapo. Yaani hapo inabidi tuunge tela au vipi? Wewe ndo utaingia ndani. Mimi le nachungulia chungulia oya
Kila oya
Mimi ndo nitaingia
kupita huko.
sikiliza, oya.
ndani.
Oya sikiliza.
Oya kausha babu, unaingia ndani.
Oya.
Wewe unaingia ndani.
Nitaingia ndani komando, sio?
Oya sikiliza.
Wewe kamanda. Kaza mtoli.
Oya
Oya.
Nakubali
sikiliza.
Oya.
mwanangu.
Time
Oya, muda huu hapo. Oya.
Chekecheni basi. Chapo kwa haraka chekecheni oya.
Sasa hivi oya sikia. Sasa hivi ni saa 3:52 hiyo.
Ah, chekecheni basi.
Oya tuamshe. Tola hapo. Simba hii hapa mwanangu, nyosha hii hapo hiyo.
Oya chekecheni basi. Hii hapa. Sasa mimi kuna mchongo naenda kuupiga hapo chapu kwa haraka, wao kwa wakifanikiwa mimi nikifanikiwa huku mzigo nakuja kutema hapa. Alafu ile asubuhi tunanuka mabalia kichizi yani.
Tobo tobo tomato boa. Kayatimba leo. Yala mola wangu. Mola wangu. Nisaidie. Yala mkuu wangu. Nisaidie na ile janga.
Nani? Mumetumwa na nani? Ha? Sema. Wewe, mmetumwa na nani? Ha?
Chuki.
Sema mmetumwa na nani? Eh? Potea. Pumbavu wakubwa. Mizuna mizuna mimi ndo samba. Kumfuata chuki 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 chuki. Umu mkija tu mnanikuta mimi. Samba boy mbishi. Mizuna ndo nani?
Habari mkuu.
Salama, sijui wewe Mwamvita.
Salama, shikamoo.
Marahaba, mzima.
Mzima kidogo.
Ah, binti yangu habari?
Nzuri, shikamoo mkuu.
Marahaba, mzima. Ah, mbona kidogo vipi Mwamvita?
Mkuu, tulienda jana kwa Chuki. Tukamkuta yupo na Samba. Adhabu tulizopata pale mkuu, Hauwezi amini mkuu wangu, tumepigwa bakola, bakola kweli. Unavyosikia sauti limeisha hivi mkuu.
Ah, ngaramukurakazi. Ina maana huyu Chuki sasa hivi kwenye himaya yangu anaita matani, si ndio?
Ndiyo mkuu, ngoma ngumu.
Sasa sikilizeni. Huyo Samba na huyo Chuki ninawaambieni muniachie mimi mwenyewe. Sijui mnielewa?
Nimekuelewa mkuu,
Mimi nitajua cha kuwafanya. Halafu hao kwangu ni watoto wadogo tu, tena simbilisi fulani hivi.
ila mkuu tumepigika.
Sikia nikwambie, tatizo mgumu uliouendea sio Mwamvita.